Sana man. Kama ambavyo nakwambia Dully Sykes.
Yeah man.
Tanzanite alikuja na wazo kwamba bwana baba, kuna sikia mtoto wetu wa kike huyu wa kwanza Nandy, umenielewa? Amalize, akaona hapana.
Mkubwa akasema tumcheki Yami.
Tumcheki Yami, umenielewa? Kwa sababu kama hujui Dully Sykes ndio kambless Nandy. Huyu Nandy tunamuona huyu sisi, yeye Dully kitambo. Nandy kafanya sana makorasi ya hip hop, unajua.
Yeah man. Za record pale.
Umenielewa sio?
Ah no, it's za record 4 4.12.
Studio 4.12.
Umenielewa? Nataka nirudi kwa Tanzanite. Tanzanite kuna kipindi kuna story Tanzanite analalamika sijui karogwa.
Ndio.
Ah ah, hizo story acha bwana.
Umenielewa? Tanzanite akasema
Ah ah, man, no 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 no.
Hatujamuona siku nyingi.
Ah ah.
Eh?
No no no.
anasemaje kwamba watu wanafanya mziki wake usiende. Umenielewa?
Hajaja kwa hizo story hapa bro.
Ndio tukasemaje sasa, kwa sababu umekuja naye afu amekuja kwenye show ya muziki, amerudi duniani, you back kwenye muziki.
Eh. No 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 no. Hapana, no, man, my brother.
Na
Yeah.
Mimi nimekuja na huyu amekuja kunisindikiza kwenye show yangu. Kwa hiyo
yani
Okay.
usitaki kuingiza hizo story za
naomba tu niseme kitu kidogo. Nimekuja kuongea mawili matatu kuhusiana na ngoma ya brother ya Tunda.
Okay. Okay.
basi.
Yes.
Lakini wewe mwenyewe tumekumiss kwenye muziki.
Kuna namna yote
Mambo ya kurogwa watoto wadogo mnaamini mambo ya uchawi
Very soon inshallah.
Eh?
uchawi nyinyi.
uamini uchawi Dully?
Very soon inshallah.
Mimi siamini mambo na Mtume Muhammad mwenyewe alirogwa. Uchawi upo, lakini kwa nini tunaupenda kuuzungumzia?
Hauna maana.
Yes, ni sasa ukiuzungumzia ushoga au vitu gani inakuwa it make sense. Kila saa unazungumza kitu ambacho haki make sense.
Yeah.
Okay.
Uchawi ni vitu ambavyo havitaki kuzungumziwa kila muda.
Okay.
Yes, sasa hivi tuna furaha, tuko hapa tuzungumzie kitu ambacho kimetuleta.
Ulishawahi kujaribu kufanya ushirikina labda kwenye muziki wako?
Sijaweza hata siku moja, na labda kama kuna mganga atokee hapa aseme kama hata siku moja nishai kwenda.
Kama umewahi kuenda.
Brother Dully,
Hujui mganga hajui
Yeah.
mimi na swali kwako.
chochote kuhusu uchawi.
Kama msanii mkubwa, umewezaje kumaintain kile kipindi mpaka sasa hivi tunaongea na wewe Dully Sykes, na baadhi ya wasanii ambao ulianza nao kipindi kile, wengine sasa hivi hawapo kimziki, wengine wameshaacha, wengine wamepotea kabisa. Lakini still wewe tunakuona, still bado una hit, still bado unatoa kazi over kazi, unajitahidi at least unafika hatua fulani.
You see? Hata amewashinda huyu mtoto wa kike. Ni swali zuri, asante sana.
Hataki uchawi jamani.
Ni swali zuri. Nimeweza kumaintain na kusustain kwenye kazi ni kwa sababu napenda ninachokifanya na ninachokifanya kinanipenda. Siku zote mziki ni kama kitabu cha dini. Ukikiacha na chenyewe kinakuacha. Kwa hiyo mimi mziki ni maisha yangu.
Yeah.
Sikwenda shule na mziki ndio umenipa mafanikio, na hata jina langu Dully Sykes limejulikana kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Siwezi kutoka leo hapa nikaenda kufanya kazi nyingine nikaacha muziki, nikadharau muziki, yani nifanye tu kazi zingine. Sio kweli. Mimi hapa kazi yangu ni muziki, nitafanya muziki, nitakufa nikiwa kwenye muziki.
Okay, muziki vizuri.
Yes.
Young Timberland, yo.
Hatari, tupo na Dully Sykes, ladies and gentlemen, Friday Night Live, man, East Africa TV, tupo live right now.
Please do Sykes, handsome.
Tupo live pia East Africa Radio, sijui umeelewa?
Oh yeah.
Dully Sykes hapa ameongelea namna yake ambayo wamehusika kwa Nandy kwa uchache, japo wanaojua game wanaelewa namna gani ambavyo wamehusika kwenye safari ya man
Ila mwanangu kafanya na ngwea.
Kafanya Albert, eh?
Ngwea.
Kama that.
Sasa tarehe ambayo Ngwea alifariki ndio birthday date yangu mimi.
Acha bwana.
Tarehe 28 kweli.
Da maskini.
Kweli?
Kweli.
Da.
Ndio siku yangu. By the way, speaking of Ngwea, RIP Ngwea.
Yeah man.
Unajua Dully Sykes ni godfather kabisa wa Pancho Latino, marehemu producer, umeelewa?
Yeah man. Na juzi alitimiza miaka 5.
Ana tattoo yake mkononi.
Oh yeah.
Tarehe 9 mwezi wa 10 Pancho ametimiza miaka 5
Mwezi wa 10. Yeah.
Yeah man.
toka ametutoka.
Yeah, yeah.
Umenielewa? Dully Sykes ulimwamini wa kwanza producer kwenye studio yako ukampa Pancho.
Ndio. Ni kweli. Kweli, kweli.
Umenielewa sijui? Nataka nijue trust ulitoka wapi, kwa sababu kumuona before na hadi ukamwamini kwamba wewe utakuwa ni official producer wangu na nakuchukua kama mwanangu tufanye game.
Okay, na hapa nani jambo nani nzuri tu kwamba wakati wakina Diamond wanakuwa, wakati sio mastaa,
Yeah, mic kidogo vizuri.
walinitafuta ili niwasikilize, niwape idea, niwasaidie kwenye muziki. Niliwasaidia kwa kujua huyu mtoto, sijui mimi sio Mungu, sio nani, lakini nilimsaidia kwa kuamini kwamba siku moja atakuwa mtu fulani na yeye atakuja kunisaidia.
Yeah.
Umeshanielewa? Nilimsaidia ALIKIBA kwa sababu sikujua kama anaweza kuja kuwa ALIKIBA leo. Nilimsaidia ni kwa sababu niliamini kwamba siku moja anaweza kuwa Ali huyu tunayemuona leo na akanisaidia.
Uliona hiyo?
Nilimuona, nilimsaidia Marioo. Nikakaa naye nyumbani kwangu kwa kujua huyu ni kijana ambaye namsaidia leo, kesho anaweza kuwa mkubwa, na akaja akanisaidia mimi.
Yeah.
Nimemsaidia Nandy kwa kujua, kuamini hivyo, na Pancho ni hivyo hivyo kama wengine.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe nakushauri, mtu anapokuja anataka msaada, msaidie, usitegemee akurudishie fadhila ya pesa au nini. Pesa sio kitu mbele ya mtu, Mbele ya utu. Kwa hiyo tengeneza utu wako ili uje kulipwa utu na mbele. Pengine mimi nafanikiwa kwa sababu ya kusaidia wenzangu. Mwenyezi Mungu ndo ananisaidia kuniweka kwenye hii nafasi.
Mungu anazidi kukubariki.
Hauna baya handsome bwana.